Sisi tuliofaidika hapa kwetu hili ni jambo jema. Tumewataka wafadhili hawa au tuseme wawekezaji waone umuhimu wa kusaidia jamii kule wanakowekeza. Sasa wanaweza wakatusaidia kama hivi kwenye misikiti na madrasa, wanaweza kutusaidia kwenye huduma za jamii kama maji, elimu, afya, lakini alimradi ni muhimu kwao kuhakikisha kwamba jamii inayowazunguka basi wanakaa nayo vyema na wanasaidiana kwa hali na mali kama alivyofanya ndugu yetu hapa. Kwa hivyo nachukua fursa hii kumpongeza na kumshukuru, na Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri aweze kusaidia na mengine mengi ambayo jamii hapa inahitaji. Leo tuko hapa kwa ajili ya ufunguzi wa msikiti, lakini na madrasa ipo hapo nyuma. Risala imesema hapa kwamba nia na madhumuni iwe kufanya ibada katika msikiti huu, lakini kuwafundisha vijana wetu Qur'ani katika madrasa hiyo hapo, na kama alivyosema msoma risala kwamba eneo hili hakuna kituo cha kuhifadhisha vijana, basi mawazo yao ya kwamba eneo hili au madrasa hiyo sasa iwe ni kituo cha kuhifadhisha vijana ni jambo la msingi kabisa, kwa sababu kwa kweli tumeshuhudia sote mwamko uliokuwepo sasa hivi wa maeneo mbalimbali kufanya kazi ya kuhifadhisha vijana kitabu cha Mwenyezi Mungu. Tumuombe Mwenyezi Mungu awajalie wote watakaolisimamia jambo hilo wapate mafanikio ili vijana wetu waweze kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu.